Na mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni wachezaji wa Simba wakiwa hapa airport jijini Dar es Salaam, wakiwa wamewasili kutokea pale mkoani Kagera ambapo walikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ya Kagera Sugar na kufanikiwa kuibuka ushindi wa bao 5-2, bao ambazo zimewafanya kurejea kileleni kunako Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kuwashusha Azam FC. Lakini pia kuna Msimbazi Simba wana wapo kileleni hapo mara baada ya kucheza michezo 13, michezo miwili nyuma ya wale ambao wamecheza michezo 15, lakini pia wakifanikiwa kufunga bao 29 mpaka sasa, akiruhusu mabao 5 pekee kwenye michuano hiyo. Hawa ni wachezaji, lakini benchi la ufundi na wengine wale ambao wanahusika na wekundu wa Msimbazi Simba kwenye masuala ya safari na mambo mengine hayo. Lakini katika mchezo wa jana alikuwa ni Steve Desse Mukwala aliyefunga bao 2, Jean Charles Ahoua, Fabrice Ngoma naye ndo ambao waliifanya Simba kuondoka na ushindi.
Naomba pita mzee wangu. Samahani. Sikia mzee wangu. Naomba pita mzee wangu. Naomba pita mzee wangu.
Na mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni wachezaji wa Simba wakiwa hapa airport jijini Dar es Salaam, wakiwa wamewasili kutokea pale mkoani Kagera ambapo walikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ya Kagera Sugar na kufanikiwa kuibuka ushindi wa bao 5-2, bao ambazo zimewafanya kurejea kileleni kunako Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kuwashusha Azam FC. Lakini pia kuna Msimbazi Simba wana wapo kileleni hapo mara baada ya kucheza michezo 13, michezo miwili nyuma ya wale ambao wamecheza michezo 15, lakini pia wakifanikiwa kufunga bao 29 mpaka sasa, akiruhusu mabao 5 pekee kwenye michuano hiyo. Hawa ni wachezaji, lakini benchi la ufundi na wengine wale ambao wanahusika na wekundu wa Msimbazi Simba kwenye masuala ya safari na mambo mengine hayo. Lakini katika mchezo wa jana alikuwa ni Steve Desse Mukwala aliyefunga bao 2, Jean Charles Ahoua, Fabrice Ngoma naye